Sanak, kama utaukinga utakukinga. Wa in khuntahu khanak, na kama utaukhuni utakukhuni siku ya Kiyama. Ukiukhuni ulimi wako ukautumia katika yale yanayomghadhabisha Mola wako, utakuja kukuhuni katika siku ambayo unahitajia ulimi ukushuhudie mema, sio mabaya, lakini utazungumza mabaya. Ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbah, haitanyoka imani ya mja hadi kwanza unyoke moyo wake, istiqama, uongoke. Haitakuwa sawa imani ya mmoja wenu hadi kwanza moyo wake ukae sawa. Wala yastaqima qalbu, hata moyo wake hautoongoka au hautonyoka, hata yastaqima lisana, hadi kwanza ulimi wake unyooke. Wala yadkhul jannata rajulun la ya'manu jaruhu, na hatoingia peponi mtu ambaye jirani yake haaminiki na ubaya wake. Hatoingia peponi yule ambaye jirani yake haaminiki, hasalimiki na ubaya wa ulimi wake na ubaya wake anayofanya jirani. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, angalia huu ulimi huu ambao ni kiungo pekee kabisa katika mwili wa binadamu. Wanasayansi wanasema leo ulimi huu ni nyama iliyokuwa ina nguvu kuliko nyama zote katika mwili wa binadamu, ilikuwa na nguvu. Huu ulimi huu una habari kubwa kila unapoamka hapa asubuhi. Katika hadithi ya Sa'id ibn Jubair marfu'a ila Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha asbaha ibn adam, anapoamka asubuhi mwanadamu, asbahat al-a'dha'u kullaha tudhakkiru al-lisan, vinaamka viungo vyote vinaukumbusha ulimi. Taqulu, vinasema viungo vyote katika mwili vinaukumbusha huu ulimi huu, ittaqillaha fina, ewe ulimi we, muogope Mwenyezi Mungu juu yetu. Fa innaka in istaqamta istaqamna, kama wewe ulimi utanyoka na sisi tutanyoka, ukiongoka na sisi tutaongoka. Wa in awajajta, kama utayumbayumba, utapinda, utavuka mipaka, awajajta, na sisi vile tutakufuata. Ukiyumba tutayumba na wewe. Ina maana dereva wa viungo vyote vilivyobaki ni ulimi. Viungo vyote vilivyobaki vinaufuata ulimi, utakwenda wapi? Na kama ulimi utamwangamiza mtu wake na kumpeleka pabaya, basi vilivyobaki vyote vitakwenda pabaya, na sababu ni ulimi. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, Ibn Mas'ud alikuwa anasimama katika kilima cha Safa, kisha anasema ya lisan, anausemesha ulimi wake, qul khaira taghnam, sema ya kweli ewe, au sema ya kheri ewe ulimi, utapata faida, utanufaika, utasalimika. Waskut an sharri taslam, nyamazia ya shari utasalimika. Qabla an tandam, kabla haujajuta, kabla haujajuta. Akaambiwa, ya Aba Abdurrahman, jambo hili unalisema hivi hivi au kwa kitu umekisikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akisema hapana, nimesikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna aktharu khataya ibn adam fi lisani, madhambi mengi sana, makosa mengi sana ya binadamu sababu yake ni ulimi wake. Ndio maana Luqman al-Hakim katika usia alizokuwa akimuhusia mwanae alikuwa anamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, idha iftakhara an-nas bihusni kalamihim, wakiftakhir, wakijifakhirisha watu kwa uzuri wa lugha zao, kwa utamu wa kuzungumza kwao, kwa hutuba, kwa kuzungumza sana, kwa uchiriku, faftakhir anta bihusni samtik, basi wewe jifakhirishe kwa kunyamaza sana, jifakhirishe kwa kunyamaza sana. Ndio maana katika baadhi ya athar Wanasema kwamba vile vile ulimi, angalia ulimi huu vile vile kila siku unauliza viungo vilivyobaki asubuhi na jioni, kaifa antun. Ulimi unaviuliza viungo vilivyobaki katika mwili, mpo vipi nyie? Viungo vinaujibu ulimi, nahnu bikhair in taraktana, sisi tuko katika khairi kama utatuacha shekhe. Khallina fhalna man kun bikhair, ukituacha tutakuwa katika kheri wa ulimi. Nyamaza, funga, funga mdomo, tutabaki katika kheri. Ukizungumza tu, ukifungua tu ulimi, ukifungua tu mdomo kuzungumza, ima sisi tutaangamia au tutasalimika. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndio maana wakasema wengine ulimi ni kama mnyama mkali. Angalia wewe simba, mlete simba umfunge katika mti, umfunge vizuri kabisa. Sasa ghafla huyu simba akikata ile kamba, na wewe uko pale, atamwanza nani kummaliza? Wewe mwenyewe uliye huenda umempa chakula miezi, umempa sijui asha wa ghada wa sabah wa futur na kila kitu, lakini akiachiliwa tu, shukurani yake ni nini? Akufanye chakula shekhe, akufanye sandawichi, si ndio? Ndio simba alivyo, sandwichi laham sandawichi ya nyama. Sasa angalia, ulimi ni kama yule.